Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, wanafunzi katika markazi hii, Markazu Abi Huraira, tunaendelea na taalikati zetu ambazo tulizianza, ambazo unwani nasema taaliki ya maneno ya Muhammad Bachu kuelekea radi iliyotangazwa na Sheikh Hassan Jamada. Tulifanya taaliki namba 1 kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, natija yake ikawa ni kubwa. Tukaifanya taaliki namba 2, na jana tulifanya taaliki namba 3, na leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaingia katika taaliki namba 4 kuhusiana na maneno ambayo aliyezungumza Muhammad Bachu kuelekea radi au bango la radi iliyotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, Allah amuhifadhi. Taaliki zote zilizotangulia zilikuwa zina lengo la kubainisha kwamba Muhammad Bachu anazungumza katika dini bila ya ilmu na anawapotosha watu katika kuwasomesha baadhi ya masomo katika mtandao wa YouTube, fani ambayo yeye hana elimu nayo. Ni jambo ambalo ni la hatari. Anasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, man takallama fi dini bila ilmi. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, yeyote atakayezungumza katika dini bila ilmi, bila ya ilmu, kana kadhiban, basi mtu huyo atakuwa ni muongo. Yeyote yule ambaye atakayezungumza katika dini bila ya ilmu, mtu huyo atakuwa ni muongo. Wa in kana la yata'ammadu al-kadhiba, wa in kana la yata'ammadu al-kadhiba, hata kama atakuwa hakusudii kusema uongo, maadamu kazungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, basi mtu huyo atakuwa ni muongo, hata kama akusudii mtu huyo kusema uongo. Haya yametajwa katika Majmuu al-Fatawa mjeledi wa 10, ukurasa nambari 449. Tukiendelea katika taarikhi yetu hii, kuna jambo dogo kwanza tuliguse kabla tujaanza taarikhi yetu hii ambayo tumeikusudia. Muhammad Bachu yeye katika kumsikiliza pia kuna kipande yanaonekana alikizungumza mwanzo katika audio yake ya mwanzo au video yake ya mwanzo akiwa live YouTube, alafu alipotaka kuitoa ile audio kile kipande akawa amekikata au kukiweka, na ile amethibitisha mwenyewe kwamba kuna kipande alikitoa mwanzo, alafu kisha baada ya kuonekana kwamba kuna mchallenge akakiweka kile kipande. Laiti kile kipande asingekiweka, huenda kuna baadhi ya mambo kidogo yangepungua, lakini kile kipande ambacho pia alikiweka kilikuwa kina makosa kile mengi sana. Sasa anaendelea kuaibika kila siku mpaka hivi ambavyo alivyofikia hapa. Laiti angekiondoa ingekuwa kidogo kuna kitu amekipunguza, kwa sababu kwenye kile kipande cha mwanzo Muhammad Bachu alionyesha hana uhakika. Sawa, eh? Ni mtu ambaye hana uhakika. Huwezi kumkosoa mtu ikiwa ameonyesha ishara ya kwamba hana uhakika. Lakini kipande cha pili kilichokuja akakata kauli kwamba moja kwa moja. Sawa, eh? Akakata kauli kwamba ni moja kwa moja, kwamba ana uhakika na hicho anachokisema. Na hapo ndipo ambapo Muhammad Bachu alipoingia mkenge. Hii nataka niligusie tu kuonyesha kwamba hawa ni watu ambao wanazungumza mambo lakini wana ujasiri katika mambo ambayo hawana uhakika nayo. Sasa leo Leo kuna maajabu mengine kwenye audio ile ile moja. Mtu asije akadhani kwamba kuna audio nyingine naifanyia taariki, yaani hilo akili mwako ondoa. Haya makosa yote tuliyoyataja kuanzia taariki namba 1 mpaka na leo hii yapo kwenye audio moja. Sawa eh? Yaani hamna audio tatu au nne au namba, hapana. Ni audio hii moja peke yake. Kwa sababu mimi sijawahi kumsikiliza Muhammad Bachu, yaani kumsikiliza ni kukaa zaidi ya audio hii moja peke yake. Kwa makosa yote yanayoyataja haya yapo kwenye audio hii moja. Kwa lugha nyepesi tunasema hivi, katika audio hii kila sehemu ambayo Muhammad Bachu aliongea Kiarabu alikosea, kwa lugha nyepesi, ili msipate tabu. Sawa eh? Yaani kila sehemu katika audio hii ambayo Muhammad Bachu alizungumza Kiarabu alikosea, kwa ufupi tu. Alafu baada ya hapo ndio maana tunafanya taariki, tunafanya taariki, tunafanya taariki. Na mimi ndio nawaambia na wanasii wanaosoma kwake YouTube lugha ya Kiarabu wanatakiwa wajiangalie sana sana mno, sababu huyu bwana Kiarabu hajui, anawasomesha mambo ambayo mwenyewe hana elimu nayo. Na tumeona maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, man takallama fi ddini bila ilmin kana kadhiban wa in kana la yata'ammadu al-kadhiba. Sawa? Haya. Sasa leo kuna maajabu mengine. Maajabu haya yanahusiana na pande kuu mbili. Pande ya kwanza ni makosa katika akida, sawa eh? Lakini jambo la pili, makosa hayo yametokana na kutokujua lugha ya Kiarabu. Yaani amekosea katika akida, lakini asili ya kukosea ni kuto kukijua Kiarabu vizuri. Kwa sababu hajui Kiarabu, basi akajikuta anaingia mpaka katika makosa ya kiakida. Hili jambo la hatari ambalo sisi kwa siku ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunakusudia kumjibu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mimi katika yale maneno nilimuuliza, katika maneno ya kwanza kabisa nilimuuliza hivi, bado radi haijatoka na hujui kitakachozungumzwa ni nini, limetangazwa tu bango, kitakachozungumzwa kuwa ni haki au ni batili, sawa eh? Hujajua bado kitakachozungumza ni kitu gani. Sasa kwa nini wewe unajiandaa kujibu kitu ambacho bado hujakijua? Kwa ni swali la msingi sana, sawa? Ile ilikuwa ni swali la msingi sana, na ndio ilikuwa mada yetu kuu. Mada yangu kuu mimi na Muhammad Bachu ni jambo la kulopoka na kujishukushuku. Hii ndio ilikuwa mada yetu kuu. Tumefahamiana? Hii ndio ilikuwa mada yetu kuu mimi na Muhammad Bachu. Mimi nikawa na mlaumu, kwa nini unajishuku kwa vitu ambavyo bado hujajua uhalisia wake? Na kwa nini ujiweke wewe katika neno mlopokaji? Mimi ndio mada, mimi nimeanzisha mada, sio yeye Muhammad Bachu. Mimi nimeanzisha nini? Nimeanzisha mada. Kwa hiyo nikamuuliza hili swali, kwa nini wewe unakuja kujibu, unapanga kujibu kitu ambacho hujajua kitazungumzwa kitu gani, kitazungumzwa haki au batili? Kwa nini umejiandaa kwa mapambano kwa kitu ambacho hujui kitazungumzwa nini? Wewe ukosolewi? Nikamsema maneno kwamba wanawachuoni wanasema kwamba kila mmoja katika sisi kauli yake inachukuliwa na kuacha isipokuwa kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwaje wewe umeona bango tu, kwanza hujajua atakayerajiwa ni wewe au sio, hujui. Lakini pamoja na hivyo pia ushajipanga kujibu kitakachosemwa na hujui ni haki au ni batili. Tumefahamiana hapo eh? Haya ndio ilikuwa, hiyo ndio swali langu la msingi. Yeye katika kujibu akasema hivi, jawabu langu hapa ni dogo tu. Akasema hivi, kuna kitu katika masala ya kitaalamu. Hapo sasa alikoroga tena, aliongea Kiarabu hapa akakoroga tena. Anasema kuna kitu katika masala ya kitaalamu kinaitwa al-ahdu dhihni. Kuna kitu kinaitwa al-ahdu dhihni. Hiki kitu akasema kuna kitu kitaalamu kinaitwa al-ahdu dhihni.
Jawabu langu hapa ni jepesi tu. Tunamwambia ya kwamba kuna kitu katika masala ya kitaalamu kinaitwa al-ahdu dhihni. Al-ahdu dhihni ni jambo ambalo limetajwa karibuni, lipo katika akili za watu, watu wanalifahamu. Kwa hivyo likitajwa mbele yake Kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili zao zinarudi kwenye lile jambo lililotajwa pale nyuma. Al-ahdu dhihni.
Shika hilo neno al-ahdu adh-dhihni, ameitamka hivyo Muhammad Bachu. Akasema hivi, al-ahdu dhihni ni kitu ambacho kimetajwa karibuni, sawa kipo katika akili za watu wanalifahamu. Kwa hivyo kikatajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili za watu zinarudi kwenye kile kitu kilichotajwa mwanzo. Ndio al-ahdu dhihni kwa Muhammad Bachu. Yaani mfano katika sentensi mtu akasema gari limepita, alafu baadaye gari likapata ajali. Gari limetajwa mwanzo, likatajwa mara ya pili, si ndio? Kwa akili ya watu inawatuma kwamba gari lilopata ajali ndio limetajwa mwanzo. Yanafanua al-ahdu dhihni kwamba al-ahdu dhihni maana yake ni kitu ambacho kimetajwa karibuni, alafu kipo katika akili za watu na watu wanakifahamu. Kwa hivyo kikitajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili zao zinarudi kwenye kitu kilichotajwa pale nyuma. Ndio al-ahdu dhihni. Hapa lengo lake ni nini kusema hivyo? Lengo lake kusema hivyo ni kwamba tayari kuna radi ilishatangulia nyuma, sawa, ambalo lilitaja neno al-muhriqa, sawa. Sasa alipoona radi hii imetajwa neno al-muhriq, sawa, akaambatanisha matukio akasema ni yeye. Umeelewa? Naam. Neno mwanzo kabisa al-muhriqa, na hii ilivyotajwa al-muhriqu, kwa alipoona maneno haya yanaendana akaona kwamba yeye ndio anahusika, ndio maana akajishuku. Si tumeelewa hapo nimesema? Lakini kitu cha msingi kumbukeni, anafanua maana ya neno gani? Al-ahdu dhihni. Hilo ndio jambo la msingi la kulishika kwamba kinapotajwa kitu mwanzo, baadaye kikaja kikatajwa tena, kwa hiyo akili za watu zinarudi kwenye kile kilichotajwa nini, kilichotajwa mwanzo. Hiyo ndio nini? Al-ahdu adh-dhihni. Hapa kuna ujinga wa sampuli mbili katika kutafsiri neno hili al-ahdu adh-dhihni. Sampuli ya kwanza, hakuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinachoitwa al-ahdu dhihni. Hicho kitu kwenye Kiarabu hakuna kabisa. Sawa? Yaani kitu kinachoitwa al-ahdu dhihni, nuni kuishia kwa kasra hivi, al-ahdu dhihni kama alivyotamka yeye, hiki kitu kwenye Kiarabu hakuna kabisa. Kitu kilichopo kwenye Kiarabu kinaitwa al-ahdu dhihniyu. Hiki ndio kipo kwenye Kiarabu, al-ahdu adh-dhihniyu, na sio al-ahdu dhihni. Yaani kuishiwa kwa nuni yenye kasra kitu hakipo, inaishiwa kwa yau yenye shadda, al-ahdu dhihniyu. Na kama unataka kutoka kusimama, basi sharti usimame kwenye yau. Yaani kama unataka kutoka kuonyesha ile haraka ya yau, sharti useme al-ahdu dhihni, useme al-ahdu dhihni. Hiki kitu kwenye Kiarabu hakipo. Hiyo jambo la kwanza ambalo inatakiwa mlifahamu. Tumelifahamu kwa pamoja? Tayeb. Kwa hiyo ni ujinga wake wa kwanza, neno hili akalitamka kwa makosa. Hakuna al-ahdu dhihni kwenye Kiarabu, kuna al-ahdu dhihniyu kwenye Kiarabu ndio kipo kitu hicho. Lakini ujinga wa pili, maelezo aliyoyatoa kuhusu neno hili al-ahdu dhihni ni maelezo ya uongo yote, kwamba al-ahdu dhihni kwa maelezo yake aliposema al-ahdu dhihni ni kitu kimetajwa mwanzo, sawa. Nitangoja, nimeandika kwa maelezo yake. Anasema hivi maelezo yake, al-ahdu dhihni ni kitu ambacho kimetajwa karibuni, kipo katika akili za watu, kwa sababu sasa kisikia kimetajwa, alafu watu wanalifahamu, wanakifahamu kile kitu. Kwa hivyo likitajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, kwa kitajwa kile kitu kikitajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili zao zinarudi kwenye kitu kilichotajwa pale nyuma.
Kuna kitu katika masala ya kitaalamu kinaitwa al-ahdu dhihni. Al-ahdu dhihni ni jambo ambalo limetajwa karibuni, lipo katika akili za watu, watu wanalifahamu. Kwa hivyo likitajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili zao zinarudi kwenye lile jambo lililotajwa pale nyuma, al-ahdu dhihni. Kwa hivyo likitajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili zao zinarudi kwenye lile jambo lililotajwa pale nyuma, al-ahdu dhihni.
Haya maelezo ni ya uongo.
Yote sio maelezo ya al-ahdu dhihni ambao wanawachuoni wamehitaji. Sisi tunamrekebisha, tunatumia neno hili la kutusia ambalo ni sahihi, al-ahdu dhihni. Maelezo haya anayoyatoa Muhammad Bachu sio maelezo ya neno al-ahdu adh-dhihniyu, sio maelezo yake, ni uongo. Tumefahamiana? Taka. Kwa hiyo maelezo ambayo Muhammad Bachu ameyatoa ni maelezo ya uongo. Na hapo Muhammad Bachu kuna kitu hakijui, lakini alikuwa anataka kukiingiza kile kitu, lakini hakijui. Ujinga wake unamfanya kuendelea kupotosha watu katika mitandao ya YouTube. Hapa kama kawaida yake anaendelea kuwalisha matango pori wale wanaomfuatilia mtandaoni, kwamba mtu anaweka bando lake, ana huruma na pesa za watu. Mtu anaweka 500 ndio hiyo amepata GB 200 akamsikiza Muhammad Bachu, au GB 50 zinakata na kalisha matango pori. Sawa eh? Kwa ana huruma na bando za watu Muhammad Bachu. Yaani ikiwa audio hii peke yake kuna haya mambo, sijui hizo audio zingine sijui hata niweze kuzifuatilia, mimi sielewi kitu. Kwa sababu na wasiwasi sana, akapoteza watu wengi sana. Na watu wengi wameandika faida kutoka kwake wakiamini kwamba ni sahihi, kumbe ameingiza mchaka, ameingiza chaka. Sasa huyu kuna kitu anataka kukizungumza Muhammad Bachu lakini kimemshinda. Sawa eh? Na wanafunzi wake ambao wanamfuatilia YouTube, sidhani kwamba wanafunzi wake ambao wameamua kujikabidhi kwake na kusoma Kiarabu na kufuatilia vipindi vyake, si matni ya Jurumia si nini, sidhani kama baada ya hizi taarikati hizi wataendelea tena kusoma kwa Muhammad Bachu lugha ya Kiarabu. Sidhani hicho kitu, sijui. Kuna kitu katika nahau ambacho kinaitwa alif na lam, maarufu sana katika majina almuarraf. Alif na lam ni nini? Almuarraf. Sawa eh? Sawa. Hili kitu ambacho ni maarufu sana katika lugha ya Kiarabu. Hii alif na lam asili yake imegawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Kuna ambayo inaitwa jinsia na kuna ambayo inaitwa ahdia. Fungu mangapi hayo? Mawili. Kuna jinsia na kuna ahdia. Hii jinsia sio mada yetu. Mada yetu sisi ipo kwenye nini? Kwenye ahdia. Sawa eh? Naam. Hii jinsia asili yake nayo ina makundi mawili. Kuna hakika na istighraq. Hii katika jinsia kuna hakika na istighraq katika jinsia, ambayo hii sisi hatuigusi kwa sababu sio mada yetu eh? Sio mada yetu, tunaachana nayo. Tuje katika hii alifu na lam ambayo ni ahdia, al ahdia, al ambayo ni ahdia. Sawa eh? Tuje katika hii ambayo yeye akasema al-ahdu adh-dhihni. Tumefahamiana? Al-ahdu adh-dhihni ambaye al-ahdu ndio ahdia, yani alif na lam ni ahdia. Sasa hapa hii alif na lam ambayo ni ahdia imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza inaitwa al-ahdu dhihniyu, ndio ambayo tumeitaja, na ndio mzozo wetu utarudi hapa baada ya kuja makundi matatu, ndio utarudi hapa, alafu tutazungumzia na hizi zingine. Ya kwanza inaitwa al-ahdu dhihniyu, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili inaitwa al-ahdu dhikriyu, hiyo ni ya pili. Na ya tatu inaitwa al-ahdu al-hudhuriyu. Hizo na ngapi hizo? Hizo tatu. Kwa ukichanganya na zile mbili za kwenye jinsia zile unapata jumla ngapi? Tano. Kwa kunakuwa na hakika, kunakuwa na istighraqi, alafu nakutana hapa al-ahdu dhihniyu, al-ahdu dhikriyu, al-ahdu al-hudhuriyu. Nakutana na hizo tatu. Jumla zinakuwa ngapi hapo eh? Jumla zinakuwa tano. Tuko katika darasa la nahau. Sasa wale wanafunzi ambao wanafuatilia Bachu, wanataka kujua nahau, wachukue peni waandike hapa. Bachu achanene naye. Huyo Bachu hajui kitu, huo ndio ukweli, hakuna kufunga funga maneno. Sawa eh? Naam. Kwa ziko tatu, al-ahdu dhihniyu, al-ahdu dhikriyu na al-ahdu al-hudhuriyu, ziko hizo tatu. Sasa Muhammad Bachu anatuambia hivi, al-ahdu dhihni ni kitu kilichotajwa karibu, sawa eh? Alafu baadaye ikatajwa tena mbele. Akili za watu zinarudi kwenye kile kilichofanya nini? Kilichotajwa pale karibu. Hiyo ndio al-ahdu adh-dhihniyu. Je, wanawachuoni wanasemaje kuhusiana na al-ahdu adh-dhihniyu? Yaqulu al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi sharhi Alfiyah ibn Malik.
Anasema al-Allama Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen katika sharh ya Alfiya ibn Malik akizungumzia alif na lam ambaye ni al-ahadiyya, anasema hivi: wallati lilahdi dhihni, wallati, anasema na ile ambayo lilahdi dhihni inatumika kwa ajili ya al-ahdi dhihni. Anasema naona ni nini maana ya al-ahdi, yani alif na lam ya al-ahdi dhihni ni ipi? Wa huwa ma kana ma'hudan baina an-nasi, ni ile ambayo imekuwa imezoeleka. Inazoeleka kwa nini? Inazoeleka kwa watu, biazhanihim, kwa akili zao. Ni jambo ambalo linalotajwa alif na lam ambayo inaingia katika al-ahdu dhihniyo, inatajwa kwenye kitu ambacho kinazoeleka kwa watu. Yaani watu ukishasema tu wanajua ni moja kwa moja ni kitu gani. Sawa eh? Mithlu, mfano qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi wote tukisema qala an-nabiy, simshamjua ni nani? Ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio inaitwa al-ahdu dhihniyu. Kitu kinachotajwa kinakuwa kinafahamika, ni kitu cha kawaida, kinaeleweka katika hali ya kawaida kwenye akili za watu. Fannabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mtume hapa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fahamika. Sawa eh? Kama kwa Kiswahili mfano ukasema amesema rais, ukisema hivyo sawa eh? Wewe tumeshaelewa rais ni nani? Kwa kuna haja ya kumfanyia taarifa kwamba rais mwenyewe nimekusudia, tumeshaelewa rais ametangaza, sote mnajua, inafahamika. Watakulu qadha alqadhi bikadha wa kadha, ana kadhi amehukumu hivi na hivi, kadhi inafahamika. Sawa eh? Kwa hiyo tunaingiza alif na lam kwa sababu akili zetu tayari kile kitu kinazifahamu. Hakuna hoja, hakuna akisema kwamba kimetajwa nyuma alafu mbele kikatajwa, akili za watu zikarudi kwenye kile kilichotajwa nyuma. Sio maana yake hiyo, hicho ni kitu kingine kabisa. Sawa eh? Hapa ni kitu kinachotajwa kipo kwenye akili za watu, ni kinafahamika kwa akili za watu za kawaida, hata kama nyuma kikutajwa. Fahamiana? Ile inaitwa nini? Al-ahdu adh-dhihniyu. Falqadhi, basi neno qadhi tunasema qadha alqadhi bikadha wa kadha. Falqadhi ma'lumun, qadhi hapa anafahamika, lianna al, kwa sababu hii al, yani alif na lam, bil ahdi dhihni, ni ya nini? Al-ahdu dhihni. Alif na lam ni al-ahdu adh-dhihni. Kwa maelezo yake ni kwamba kitu kimetajwa mwanzo alafu kikaja kikatajwa baadaye, akili za watu zinajulisha kile cha baadaye ndio kile cha mwanzo, kwa sababu kilitajwa kule mwanzo. Haya ni maelezo ya uongo.
Kwa hivyo likitajwa mbele yake kitu kinachofungamana na lile jambo, moja kwa moja akili zao zinarudi kwenye lile jambo lilotajwa pale nyuma. Al-ahdu dhihni.
Au aliposema kwamba kuna kitu kinatajwa baadaye kinachofungamana na kile cha mwanzo, akili zote zikarudi kwenye kile kitu cha mwanzo. Haya maelezo ni ya uongo, hayapo. Tufahamiana? Haya maelezo sio maelezo ya al-ahdu dhihniyu, hayapo kabisa maelezo haya. Haya, labda tuendelee, maana kuwafundisha watu ambao wanajifanya wanajua nini mtihani vile vile. Anasema hivi, walil ahdi dhikri, sawa na alifu na lam ambayo ni ya al-ahdu dhikriyu. Kitu cha pili tumeona katika zile aina za alif na lam, kunasema kuna al-ahdu adh-dhihniyu, kuna al-ahdu adh-dhikriyu na kuna al-ahdu al-hudhuriyu. Hizo tatu. Sheikh anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, walil ahdi adh-dhikri, na alif na lam ya al-ahdu adh-dhikri, wa hiya allati ta'udu ila shay'in sabiqin, ni ile ambayo inarudi kwenye kitu kilichotangulia. Unaona hapo sasa alipojichanganya basi we. Allahu musta'an alayhi fulani. Haya maneno ya kitaalamu bwana, kurupuke. Umeelewa hapo eh? Usikurupuke bwana, unawalisha watu matango pori, na wanafunzi wanamfuatilia Bachu katika YouTube wanapoteza muda, anaharibu bando zenu, wanawafundisha uongo, Kiarabu hajui. Allahu almusta'an alayhi. Anasema hivi, walilahdi dhikri, na ambayo la alifu na lam ya alahdu dhikri, wa hiya allati ta'udu ila shay'in sabiqin, ni ile ambayo inarudi kwenye kitu kilichotangulia. Unaona basi sasa yanataka kuingia hapo, lakini pia kakosea. Hata hapo kusema unaingiza pia utaona hayaingii vile vile, kwa sababu yeye aliposema hivi Anasema hivi, watu wanalifahamu kitu kimetajwa mwanzo, watu wanalifahamu. Kwa hivyo mbele yake kikitajwa kitu kinachofungamana na kile kitu cha mwanzo. Sasa hapa sio kinachofungamana, kitu chenyewe kikatajwa tena. Naweza basi unasema kitakacho kinachofungamana nacho, hapana. Pia hata kama ukisema injili hapo pia inakataa. Lakini hapa ndo kidogo kidogo, hata angesema tumetoa kidogo, kakosea, yani kuna kitu hajakielewa kidogo tu. Lakini sasa alichokosea, kwanza kahamisha sehemu sipo, kapeleka kitu kingine, alafu kisha akatoa maelezo ya uongo. Basi hata tukisema tumpe udhuru tuingize kwenye maelezo ya sahihi, pia naye tunaona anakosea tena. Muhammad Bachu kasoma wapi huyu? Shekhi wake ni nani? Kuna haja huyu jamaa atafutiwe tarehe yake asoma wapi? Mimi na wasiwasi bwana anasoma kwenye YouTube, anasoma kwenye ile laptop yake, anaona vitu anasoma pale. Man dakhala bila sheikhi kharaja bila shay'in, anaingia bila ya shekhe sehemu kwenye kusoma, anarudi anatoka bila kitu. Hiyo kanuni, man dakhala bila sheikhi kharaja bila shay'in, ndio anamkuta Muhammad Bachu. Si muelewa? Hapa tuendelee kufafanua al-ahdu adh-dhikriyu wa hiya allati ta'udu ila shay'in sabiqin mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Allah. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema hivi, akanukuu aya katikati aya Allah anasema kama arsalna ila fir'auna rasula, kama arsalna ila fir'auna rasula. Angalia na rasula hapa imetajwa rasulan kwa nakira, sawa eh? Kama tulivyompelekea Firauni mtume. Allah akasema fa'asa fir'aunu rasul. Hiyo hiyo Firauni akamwasi yule mtume, ikaingiwa alif na lam. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtume anayetajwa hapa alishatanguliwa kutajwa mwanzo. Kama arsalna ila fir'auna rasula, akatajwa rasula. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akataka huyu mtume kumtaja tena baadaye, akaingiza alif na lam adhikriyu, kwa sababu huyu ambaye inaitwa al-ahadu dhikriyu, kwa sababu mtume anayetajwa hapa sasa hivi ashatajwa pale nyuma. Ndio Allah akasema fa'aswa fir'aunu rasul, ikiingizwa alif na lam, hii ndio inaitwa sasa al-ahdu adhikriyu. Jamani, someni sawa, someni sana, msipotoshe watu. Umma kuna dhima kubwa sana kuwapotosha watu. Yaani wewe ukazungumza kitu ukawakusanya watu usiojua wale, ukawa unawaandikisha notes, usio unawaambia fanyeni kazi, andika hivi, andika faida, alafu zote unazowapa ni matambokozo. Hata kama ikiwa audio hii yote Muhammad Bachu kila Kiarabu kakosea, je, hivyo vitabu anavyofundisha vikoje? Hivyo vitabu anavyofundisha vikoje? Aya, tuachane Muhammad Bachu, au wanafunzi wake pia wakoje? Idha kana rabbul baiti bidufi dhariba fashimatu ahli albaiti kullihim raqas, atakapokuwa baba wa nyumba ndio mpigaji dufu, basi wale familia, watoto wale, si ndio, wale wote wanaishi ndani, jambo hilo itakuwa ni kucheza tu, sawa eh? Aya, wa min dhalika aidan, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, na miongoni mwa hivyo, yani miongoni mwa hiyo al-ahdu dhikriyu vile vile qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema fa inna ma'al usri yusra. Al-usri imetajwa, kisha ikatajwa al-yusru, sawa eh? Lakini al-usri imetajwa kwa alif na lam, usri imetajwa bila nini? Alif na lam. Fa inna ma'al usri yusra, sawa. Kisha akasema inna ma'al usri yusra. Al-usri tena ikatajwa kwa alif na lam, yusra haikutajwa alif na lam. Usri imetajwa mara mbili na zote mbili imewekewa alif na lam. Yusru imetajwa mara mbili lakini hazijawekewa nini? Hazijawekewa alif na lam. Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema athani, sawa eh? Athani fa anasema fa al fil usri thani, ama hii al yani alif na lam fil usri thani iliyopo katika al usri ya pili lil ahdi dhikri, hii ni kwa ajili ya ahdi dhikri, kwa sababu mwanzo imeshatajwa, iliporudiwa mara ya pili kwa alif na lam pia, hii ya pili hii ni lil ahdi dhikri. Walihadha kana al-usru thani huwa al-usru al-awwal, na kwa ajili hii imekuwa huu uzito wa pili ndio ule ule uzito wa kwanza ule, sio uzito mwingine, ule ule uzito wa kwanza. Wasara al-madhkuru fil ayati usran wahidan wa yusraini, Na imekuwa kilichotajwa katika aya kuna ugumu mmoja, lakini kuna wepesi mara ngapi? Kuna wepesi mara mbili. Ule wepesi wa mwanzo uliotajwa sio wepesi wa pili, kwa sababu mwanzo imetajwa yusra, mara pili ikatajwa yusra ikiwa na ile alif na lam ambaye ni nini? Tunasema lilahdi adhikri, haikuwekewa ile. Kwa hiyo inakuwa yusri hii ya pili sio ile ya kwanza. Ingekuwa ya kwanza ingekuwa alif na lam ambayo ni ya nini? Lilahdi adhikri. Maadamu haijawekewa, yusri ya kwanza ni nyingine na yusri ya pili ni nyingine. Lakini al-usri ilipotajwa mwanzo kisha ikatajwa tena kwa mara ya pili ikawekewa tena na alif na lam, maana yake al-usri ni ile ile moja, lakini wepesi ni mara ngapi? Mara mbili. Haya nayataja faida nzuri sana ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Aya al-ahdu anasema athalith, ya tatu al-ahdu al-udhuri, yani ya tatu lilahdi al-udhuri. Sawa eh? Hiyo ni ya tatu. Anasema mithlu, mfano dhaka rajul, yani kwa mfano lilahdi al-udhuri. Al-udhuri ni ile kwamba unazungumza kitu ambacho kipo sasa hivi, yani kimehudhuria muda huu ambao unazungumza kipo, ndio lilahdi al-udhuri. Kwa mtu anaweza kutumia alif na lam kwenye kitu ambacho kimehudhuria, kipo, yani wakati ambao mzungumzaji anazungumza hicho kitu kipo, anaweka alif na lam. Anasema mfano dhaka rajul, yule mtu wakati anazungumza yule mtu anaonekana yupo, sawa eh? Dhalika alkitabu, bila shaka unaweza kutumia dhalika kwa sababu unachokiashiria kinafanyaje? Kinaonekana kile kitabu kipo. Hasa alif na lam hapo inaingia kwa sababu ya nini? Lilahdi al-udhuri. Hiyo ndio sababu ya kuingia alif na lam katika maneno kama haya. Anasema Sheikh, wa inma qulna innahu ahdun udhuriyun lianna al-isharata takunu ila shay'in hadirin. Ibn Uthaymeen anasema tumesema kwamba hiyo inakuwa inma qulna, hiyo tumesema innahu ahdun udhuri, ya kwamba hiyo ni ahdun udhuri, lianna al-isharata, kwa sababu ishara anasema dhaka, hadha, dhalika, takunu ila shay'in hadirin, inakuwa kwenye kitu kilichokuwepo, kilichokuwa hadhiri. Wa min dhalika aidan qawluhu ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo. Sawa, imewekwa alif na lam kwa sababu wakati tamko linazungumza siku yenyewe ilikuwa ndio hiyo hiyo hadhir. Sawa eh? Naam, hakadha. Watakulu qadima fulanun al-yawm, na unasema fulani amefanyaje? Qadima al-yawm. Al-yawm inayotumika hapo tunaweka alif na lam kwa sababu gani? Ndio siku yenyewe bado ipo, haijaisha, ipo. Hii inaitwa al-ahdu al-hudhuriyu. Tafahamiana? Naam. Kwa yale maelezo ya Muhammad Bachu ya kwamba akasema hivi kitaalamu kitaalamu kuna masala kitaalamu yanaitwa al-ahdu dhihni. Kwanza sio al-ahdu dhihni, al-ahdu dhihniyu kwanza, hivyo ametamka makosa hapo kwanza, sawa eh? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, maelezo aliyotoa kwamba al-ahdu dhihniyu ni kitu ambacho kimetajwa mwanzo, alafu kisha kikaja kikatajwa baadaye kitu kinachofungamana na kile cha mwanzo, basi akili zote zinarudi kwenye kile kitu cha mwanzo. Haya maelezo ni ya kimakosa, sio maelezo ya sawa. Sawa, haya sio maelezo ya sawa. Hawezi kujibu kwa Muhammad Bachu, ajaribu kama anaweza. Aya, tunaendelea maana kazi yetu sisi ni kusomesha eh. Afdalu sadaqatin ta'limu jahili wa iqadhu ghafilin. Maneno ya nani hayo? Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi. Tukiingia katika mawsu'atu al-lughati al-arabiyya, na wao wanaeleza kuhusiana na al-ahdu ad-dhihniyu, al-ahdu ad-dhikriyu na al-ahdu al-hudhuriyu. Wanaeleza kuhusiana hivyo vitu vitatu. Wanasemaje? Wanaanza al-ahdu ad-dhihniyu huwa an yakuna al-mu'arrafu bi al. Al-ahdu ad-dhihniyu ni ile ambayo inakuwa jina lililofanywa mu'arraf kwa al, lam yusbaq dhikruhu. Angalia hapo, halijatanguliwa kutajwa. Muhammad al-ahdu dhihni, kitu kimetajwa karibu, baadaye ikaja kutajwa baadaye. Sheikh anasema katika mawsu'atu lughati al-arabia, anasema huwa an yakuna al-mu'arrafu bi al, kile kitu ambacho kitakuwa kimearifishwa kwa al, lam yusbaq dhikruhu, hakikutanguliwa kutajwa, bado hakijatajwa. Maelezo ya Bachu haya hapa, anasema hivi Ni kitu ambacho kimetajwa karibuni. Hapa Sheikh anasema kueleza al-ahdu dhihniyu, kitu ambacho hakijatajwa, utaji wake haujatangulia. Wala kana hadiran waqta alhadithi, na wala hakipo wakati mzungumzaji anazungumza. Sawa. Wala yuradu bihi aljinsu, wala ikusudiwe jinsi. Ndio kule ambapo tumezungumzia ile aljinsia, alif na lam bala jinsia, ambapo kuna nini? Kuna hakika na nini? Istighraq. So anasema wala yuradu bihi aljinsu, wala ikusudiwe hapa jinsi. Wa innama huwa ma'hudun fi dhihni, isipokuwa jambo hilo linafahamika tu kwa kutumia akili, yani linafahamika tu kwenye akili, liko ni jambo la kawaida kwenye akili. Maalumun lada nnasi, linafahamika kwa watu. Takulu, utasema akaltu lkhubza, mtu akaltu lkhubza au sharibtu lmaa, mtu akasema hivyo. Maji yanafahamika tu, unajua maji maji kila mtu anayajua, sawa eh? Uweza kusema sharibtu maan, sharibtu lmaa. Alifu na lamu unayoweka hapa ndio inaitwa alifu na lamu hii ya nini? Lil ahdi adhihni, kwa sababu tayari akili zinafahamu. Falam yusbaqu dhikru lkhubzi wal ma'i, sawa, utaji wa khubzu na maa haujatangulia. Tumefahamiana? Haujafanyaje? Haujatangulia min qablu, kabla ya hapo haujatangulia, umetajwa tu baadaye, lakini haujatangulia kwamba nyuma lilitajwa afu likitajwa baadaye akili inaona kuna kitu cha kwanza. Haya maelezo ya Muhammad Bachu sio maelezo al-ahdu dhihni, ni maelezo ya uongo. Kwa aliposema kuna kitu kitaalamu kinaitwa al-ahdu dhihni, al-ahdu dhihni, alafu akasema ni kitu kimetanguliwa kutajwa alafu kikatajwa kingine baadaye, alafu kile cha baadaye akili zote zikarudi kwenye kile cha kwanza, kwa sababu kuna kitu kimetajwa baadaye. Haya maelezo ya Bachu ni ya uongo, hawezi kupata kitabu hata kimoja wakafanua al-ahdu dhihni ambaye ametamka hivyo al-ahdu dhihni kwa maelezo aliyotoa yeye. Sawa? Kwanza arekebishe, sio al-ahdu dhihni, ni al-ahdu dhihni, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, maelezo anayotoa si ya kweli, ni ya uongo, matongopoli tupu haya. Anawalisha watu YouTube. Umefahamiana? Haya, wataelewa. Haya, anasema hivi, tukija sasa ya pili katika mawsu'atu al-lughati al-arabiyya, al-ahdu adh-dhikri, wao wanataja al-ahdu adh-dhikri, an yakuna al-mu'arrafu bi al qad sabaqa dhikruhu fil kalami qabla dhalika. Shaelewa hiyo eh? Al-ahdu adh-dhikri ni lile ambalo linakuwa neno ambalo limewekwa alifu na lam, sawa eh? Ambalo tayari limeshatanguliwa kutajwa kwenye maneno kabla ya hapo, ghaira muarrafin, lakini mwanzo limetajwa alikuwa linafahamika. Thumma takarrara dhikruhu ba'du, kisha ikajirudia kutajwa tena muarrafa, likawa nini? Ikawa ni muarrafa, lishafahamika. Sasa wakati wa pili unapolitaja utaweka alifu na lamu, lakini pia kuna wajihi za kuweka alifu na lamu mwanzo na mbele, kama tulivyoona katika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii ndio inaitwa al-ahdu adh-dhikriyu. Ewe Muhammad Bachu, sio hiyo unaitaja wewe bwana, watajia watu na walisha watu matangopoli. Anasema Sheikh, mithlu qaulika, mfano kusema kwako au kauli yako utakaposema jaani dhaifun, jaani dhaifun, amenijia mimi mgeni. Baada ya kumaliza kusema hivyo, ukawaambia watu fa akramtu dhaifa, nimemkirimu mgeni. Unaona dhaifu ya pili imewekwa alifu na nini? Alifu na lam. Mwanzo ilikuwa na nini? Alifu na lam. Kwa nini? Kwa sababu umeweka alifu na lam ya pili. Alifu na lam hii ya pili ndio uliyoiweka hii. Hii alifu na lam ndio inaitwa alifu na lam ya nini? Adhikriyu. Tafahamiana? Ndio inaitwa alif na lam lilahdi adhikriyi, kwa sababu kitu mkitaja mara ya pili ushatangulia kukitaja. Jaani dhaifun fa akramtu dhaifa. Kwa akili zote zinarudi, huyu mgeni wa mweka alif na lam huyu ni yule ulomtaja mwanzo. Akaitwa al-ahdu dhihni kama alivyosema Muhammad Bachu. Hii ni al-ahdu adh-dhikriyu, sio al-ahdu dhihni. Tumeelewana? Hakadha. Sasa turudi kwa Muhammad Bachu, tumalizie na ile aya, kwa sababu pia katika mawdu'atu lugha al-arabia wametaja ile aya kwa kaulihi ta'ala, kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasul. Ingekuwa alif na lam, kwa sababu mwanzo ifanyaje? Imeshataja, ndio maana mfano ameutaja Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi.
Rudi kwa Bachu. Allahu almusta'an alayhi salam. Nimewahi kufanyana rududi na watu wengi sana, wengi sana, lakini sijawahi kufanya rududi na mtu mjinga kama Muhammad Bachu. Sijawahi. Yaani nafanya rududi ndani ya siku tatu hivi kwa kitu unamkosoa makosa yale yale kwenye klipu moja. Yaani klipu nzima hakuna Kiarabu hata kimoja alichopatia. Alafu huyo anasomesha Kiarabu. Aha. Allahu almusta'an alayhi. Wallahu almusta'an alayhi. Haya ni maajabu. Sawa eh? Sasa Muhammad Bachu anasema hivi, ilipotangaza lile bango ar-raddu al-muhriqu ala al-hadayani al-mufriti, anasema hivi neno hili al-muhriqu hili akajihisi kuwa ni yeye kwa sababu kuna kitu kitaalamu kinaitwa al-ahdu dhihni. Kwa hiyo al-muhriqu iliyotajwa hapa ilishatajwa katika bango la nyuma, kwa maana akajihisi yeye al-ahdu dhihni, al-ahdu dhihni, akatafsiri hivyo. Na tumeona kwamba maana al-ahdu dhihni sio hiyo, ni uongo. Na maelezo aliyotoa kufafanua al-ahdu dhihni, maelezo yote ni ya kimakosa. Tumefahamiana? Maelezo ni nini? Ni ya kimakosa. Sasa hapa ndo akataka kutetea lugha tuliyomwambia wewe hujajua kitakachojibiwa. Kwa nini useme utajibu? Tumefahamiana hapo eh? Hapa ndo Muhammad Bachu akasema hivi, mimi nayajua watakayoyazungumza kabla hawajazungumza. Hiyo kitu anachokidai Muhammad Bachu hapo, sifa ndio jipo na hiyo hapo. Anajua watakayozungumza kabla hawajazungumza. Amedai elimu ya ghaibu. Amedai anajua elimu ya ghaibu. Na kuonyesha kwamba elimu ya ghaibu yeye aliyodai sio kweli, hajui hicho kitu. Ilipokuja kutoka radi tofauti kabisa alichosema yeye. Radi ya radi ya mtu mwingine kabisa. Kile kiherehere kusema anajua atakayozungumzwa, mbona ameshindwa kujua sasa? Anarajia ni mtu mwingine, yeye kajiingiza yeye. Kama anajua atakayozungumzwa, kwa nini hapo ameshindwa kujua? Umeona hapo eh? Allahu almusta'an alayhi. Aya. Cha ajabu sasa, angalia mgongano wa maneno haya. Anasema hivi, mwanzo kabisa wa audio yake hii, dakika ya kwanza sekunde ya 38. Anzia sekunde ya 30 pale. Anasema hivi, na baada ya kuona, yani baada ya kuona ile radi imetumiwa, ikabidi nianze kusikiliza. Yaani sauti yangu mimi Abu Fauzan nilipotumiwa, anasema ikabidi nianze kusikiliza kuona, sawa eh? Ikabidi nianze kusikiliza. Kwa hivyo inawezekana wakajibu, kwa sababu anasema baada ya kuona kwamba mimi nimewaradi watu wengi, nimemradi karibuni kwa mtu fulani, karibuni kwa mtu fulani. Kwa hiyo anasema kwa hivyo inawezekana wakajibu majawabu ya msingi katika yale tuliyozungumza sisi. Kwa hivyo inawezekana wakaja kuzungumza kitu cha haki, ni wajibu kwetu kuwasikiliza.
Lakini nikiamka asubuhi nikakutana na message nyingi kwenye simu yangu. Kama kawaida hawa majadida wakisha kufanya mambo yao basi hunitumia mameseji mengi kama mvua. Na baada ya kuona nikaona kuna haja ya kusikiliza, kwa sababu sasa hivi tupo katika kipindi mimi nimezungumza mengi kuhusu wao. Kwa hivyo inawezekana wakajibu maneno au majawabu ya msingi kuhusu yale tuliyozungumza sisi. Kwa hivyo inawezekana ikawa wanazungumza kitu cha haki, ni wajibu kwetu kuwasikiliza.
Umeona maneno ya mwanzo yalipokuja? Maneno ya mwanzo yanaonyesha kwamba hajui mtazungumza nini. Kwa hiyo ukimtumia audio itabidi akae asikilize, huenda mkazungumza nini haki ndani yake. Hapa klipu hiyo moja, audio moja hiyo anaonyesha kwamba hajui mtakaoyazungumza, sio audio nyingine. Yaani usielewane hapo. Mtu asema ni audio nyingine. Audio hii wakati anaanza alisema kwamba anabidi asikie kwa sababu huenda mkazungumza maneno ya haki. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo Muhammad basi anaashiria kwamba hajui majibu yatakayotoka baadaye yatakuwaje, huenda yakazungumzwa mambo yakawa ni haki. Umeelewana? Lakini audio hiyo alipofika dakika ya 20 kuanzia sekunde ya 5 mpaka dakika ya 21 mpaka sekunde ya 20, wakawa katika kueleza akasema hivi, tumepanga kujibu kwa sababu sisi tunayajua watakayoyasema kabla hawajasema.
Sisi tunajua kwa sababu ya ile al-ahdu dhihni kwamba lau kama watajibu twajua wataangukia wapi. Kwa hivyo kabla hawajajibu twawatahadharisha, mujue kwamba mukisema tutasema, wa in udtum udna, mukirejea kusema tutarejea kusema. Fa in sakatu anna sakatna anhum, ikiwa wao watatunyamazia na sisi tutawanyamazia. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kwanza.
Kabla hawajasema tushajua watasema nini, kwa sababu tulichokisema sisi mwisho kwenye dhihni yetu kipo.
Ona, Allah ametupa alama ya kuwajua mahizbi kwa kujigonga gonga katika maneno. Mwanzo ashasema akiona audio anataka asikize kwa sababu hajui kimezungumza ni huenda kuna haki. Sawa? Halafu kumbe anasema kwamba yeye amesemewa kwa sababu anajua watakaoyazungumza hao mahizbi kabla hawajazungumza. Ala, mbona tuchanganya sasa? Unasikiliza kwa sababu huenda kuna haki, hujui, inawezekana kuja jambo la haki au unajua kabisa atakachozungumza. Tumeelewana hapo eh? Naam. Haya mambo mengine haya. Sasa ndio hiyo kanuni ya kitaalamu inaitwa lahadu dhihni, pia imeitoka kwenye kitabu gani? Nadhani atakapokuja kujibu tutaona hapa sasa atakuja kujibu. Sawa? Naam, hiyo ndio kanuni ya kitaalamu alahadu dhihni aliyotumia Muhammad Bachu. Umeona kwamba hapo wote ni matango pori tupu, tango pori tupu, yote matango pori. Anawalisha watu wa YouTube huko. Sababu bwana yeye kazi yake ni kwa yaani anashinda kwenye mitandao tu YouTube, YouTube, YouTube. Basi anasomesha watu sima ajurumia huko nini. Wewe Muhammad Bachu, kama uwezo wako uko namna hii, wasomesha nini? Yaani kama dakika 30 huwezi kuongea Kiarabu hata kimoja kilichokuwa sahihi, wasomesha nini huko YouTube? Tumeelewana? Haka. Kwa Al-Hasan Al-Basri anasema innama ahlakatuhumul ujma, si vinginevyo ujuma ndio imewaangamiza. Ujuma ni lugha tofauti na lugha ya Kiarabu, yaani mtu ambaye afahamu Kiarabu vizuri, Kiajemi, kwa wanapotaka kuzungumza au kutafsiri neno la Kiarabu anaweza lugha yake, basi anaangamia. Innama ahlakatuhum al-ujma, kwa kutokujua Kiarabu basi yale maneno wakatafsiri tofauti tofauti wakaangamia. Haya anasema Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumefahamiana? Hakadha. Sasa mwisho kumalizia hii taariki yetu namba 4. Huyu bwana aliandika bango jana, ambaye tulibanja hapa bango lake, maana sisi tunafanya taariki hadi kwenye bango. Kileta bango sisi tunafanya taariki. Huyu bwana aliandika bango. Lile bango alipoandika, kwa mtu anapenda sifa, akaandika kwenye YouTube yake. Alipoandika lile bango, watu wakawa na comment pale chini. Zile comment zile kama zimuungi mkono hivi. Kwa sababu kama vile kachanganyikiwa fulani anaita mambo ambayo yaani jambo ile kajadili na yule anataka kulitoa kule, yaani ashachanganya, ajui kwamba aliongea na nani huyu, mimi na yeye tuna mada gani, huku ndo tuna, yaani ashachanganya. Akatoa tarehe, kaonekana asipojibu ndani ya siku mbili, tarehe 2 sio au tarehe tunamfanya radi. Tarehe alizotoa na muda aliofanya radi ndio ule ule, yaani haeleweki anafanya nini. Akalifuta lile bango, akalifuta. Baada ya rududi za jana zile kutoka, akafuta lile bango. Unaona? Yaani baada ya kumtandika jana, ile bango akafanyaje? Akaifuta. Leo tena sijui majira ya saa 8 sijui saa 9 vile akaliandika lingine. Hilo lingine aliloandika sasa hajatoa tarehe, kwamba hajatoa tarehe. Yeye akasema tu imbaki siku moja kesho. Sawa, asipojibu tutakuja radi yetu itakuja dhidi yake. Asipojibu kutana Imam Suyuti. Sasa wewe mimi na wewe tunajibu mambo Suyuti, mimi na wewe bwana Muhammad Bachu. Ni mada yangu wewe nimekuambia unaropoka, ndo mada yangu, unakurupuka. Si ndio? Mambo ya kuhusu unayeingilia, kwa nini ujishuku wewe? Ndio ilikuwa mada yangu bila Muhammad Bachu. Yeye anachukua mada alikuwa anazungumza na Abul Abbas, ananiambia mimi usipojibu na kuradi. Kama si kuchanganyikiwa ni nini sasa? Tumeelewana? Huko ni kufanyaje? Ni kuchanganyikiwa. Alafu anatakiwa ajibu ni nani? Yaani jambo la msingi anatakiwa ajibu ni nani? Ni mimi natakiwa nijibu au yeye ndo anatakiwa ajibu? Kwa sababu mimi namuuliza maswali, wewe kwa nini unakurupuka? Si ndio? Kwa nini unafanyaje? Kwa nini unakurupuka? Na kwa nini hapo ni masdari hizi? Kwa nini unaongea Kiarabu hiki? Mimi nilimuuliza maswali. Yeye rangi yake kaja ni kwa ajili ya kujibu yale ambayo nimefanyaje? Nimemuuliza. Kwa sababu mimi ndio wa kwanza kuzungumza, yeye ndio wa pili kuja kunijibu yale niliyozungumza. Sharti inatakiwa yeye ndo ajibu yale niliyomuuliza mimi, sio mimi nimjibu yeye. Umeelewana sio ninachosema? Kwa sababu mimi ndio wa kwanza kuzungumza na nikamkosoa. Na katika kumkosoa yeye anatakiwa aje sasa alete majibu, si yeye aje alete maswali. Mko jambo la ajabu hili. Tumeelewana? Akana ahalakatuhu al-ujma. Ujuma imemwangamiza Muhammad Bachu. Hapa ameleta bango lingine. Na bango hili lingine pia zile tarehe zote kwamba Natoa siku mbili alafu ndani ya tarehe mbili tatu zile tarehe ameziondosha, kwa sababu anajua hata kama akaweka pia atakosea tena. Anajijua. Anajijua. Kwa hiyo hata nikaweka nitakosea. Kwa hiyo akaamua kuachana nayo. Na saa zangu za mwisho kwa wanafunzi na watu ambao wanamfuatilia Muhammad Bachu kuhusiana na audio zake, na kama wanaandika faida au wanasoma Kiarabu kutoka kwake, basi hii ndio hali ya shekhe wenu. Yaani mjue kabisa kwamba hali ya shekhe wenu ndio hii hapa. Haya tuliyataja yote ndio hali ya shekhe wenu. Na muombeni shekhe wenu kama kweli mnapata faida ya kinahau kutoka kwake, muombeni shekhe wenu awafafanulieni haya mambo. Tuna mambo mengi sana tumemuuliza Muhammad Bachu. Sawa? Mambo ya hadhiana, jariana, si ndio? Haya mambo tumemuuliza haya. Al-ahdu dhihni, hili la leo tena tunamuuliza hapa mambo ya kukurupuka kwake, mambo ya kusema kwamba anajua atakayozungumza kabla hajazungumza, na huko nyuma pia anasema kabisa kwamba inabidi nisikize kwa sababu huenda wakazungumza haki, na maana huko nyuma hajui, kule mbele anasema kwamba anajua. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa yafanyaje, anatakiwa alete majawabu yake, asikimbie na wala asihamishe mada. Asiseme kwa nilipokutana Ibn Taymiyyah, nilipokutana nani? Usihamishe mada bwana. Sawa eh? Mimi tangu nimeanza nipo ndani ya mada, wewe baki katika mada. Na wewe mwenyewe ulisema hivi, unaingia katika neno la Hadhian ili uone kati yangu mimi na wewe nani Allah atamdhalilisha. Umeona hapo mada ilivyoingia? Kasema mwenye Muhammad Bachu, mimi naingia sasa katika neno la Hadhian, alafu tuone baina yangu mimi na wewe nani Allah Subhanahu wa Ta'ala atamdhalilisha. Sasa inakuwaje leo unakimbilia pale uliposema utaingia, unakimbia sasa unakwenda kwa Suyuti. Ndio ulipoingia. Si nilikwambia usiingie kwenye hili jambo, wewe utaaibika. Ukitaka kujibu wewe usiingie hapa, si nilikwambia mimi. Na wewe ukasema unaingia, maana yake mada yangu mimi ndio iko hapo. Sasa mbona mada unataka kuihamisha tena kuipeleka kwa Suyuti? Ndio ulipoahidi utaingia hapo. Na ndio uliposema kwamba Allah atamdhalilisha nani katika Suyuti au katika neno Hadhian. Mbona wakimbia wewe Muhammad Bachu? Allahu yahdika. Wanasema